Okay, asante. Thank you Jesus. Tunashukuru kwa ajili ya neema na kibali na uhai wa mama huyu ambao namuona leo akiwa mzima, ni neema ya Mungu. Kwa hivyo tunatafakari kufanya jambo moja, kushukuru Mwenyezi Mungu. Kwa wale 10 ni mmoja alirudi kushukuru, na mimi nikiwa hapa kama mtume Geoffrey. Mama huyu alikuwa atembei, atoki kwa kitanda, lakini leo tuna ushuhuda ya kwamba mama anatembea. Ikiwa kuna mtu ambaye anamteza, ave kifo ya uchungu mpaka ile siku atajua kwamba hakuna anayetezwa hata mmoja.
Amen. Amen.
Na kwa siku ya leo nikiwa hapa pamoja na mzee huyu, najua kwamba ni Mungu amemweka mama akiwa mzima. Na leo tutabiri ya kwamba nguvu za Roho Mtakatifu sio kama za mwanadamu.
Amen.
Watu wanaweza kuambia usiingie kwenye ile dini, mtu anakuambia usiingie kwenye ile kanisa za kiroho, lakini leo kuna jambo ambalo mzee ameliongea, nitaliweka wakfu mbele yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Wakati Ahabu aliinuka kummaliza ndugu yake kwa sababu ya shamba, kwa sababu ya wivu. Leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu akamwambia Ahabu, hiyo damu imemwagika. Kuanzia leo kila mtu ajue njia zake, na kila mtu ajue ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na uzima wa milele.
Amen. Amina.
Ule mwanadada alipogusa pindo la Yesu alipona. Huyu dada amepona leo, nikiona ametembea hii miguu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amina. Amen.
Baba, nashukuru tena kwa nguvu zako.
Asante Jehovah, my Father.
Najua kwa wale 10 ni mmoja alirudi kushukuru, kwa sababu dada huyu amerudi kushukuru, na ikawa umri wake sio kama umri wangu.
Oh yes. Asante Baba. Oh yes.
Asante Mungu kwa kunilindia mama.
Asante Jehova.
Asante Mungu kwa kunilindia mama na kurudi mpaka mahali hapa.
Asante Baba. Asante Mungu wa Israeli.
Na vile amefika mahali hapa, mfalme, miguu yake ipate nguvu, miguu yake itembee kwa nguvu.
Oh yes. Asante Baba. Ndio Jehova, achilia baraka zako Bwana.
Alikuwa amekonda ya kukufa, wakasema huyu atakufa amenuka, bali Mungu haukuona lile jambo la kunuka, uliona kumfungua.
Aye. Oh yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Baba, tazama ameletwa na mume wake ambao walitesea kwa muda.
Mtetee na mlinde Bwana. Leta uponyaji wa pekee Jehova.
Kijana yuko nyumbani anaanguka tena.
Oh yes. Ndio Baba.
Nimekataa hizo maroho kwa jina la Yesu.
Shindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Huyo mtoto apone na arudi shuleni.
Tunaondoa kwa jina. Oh Yesu Baba.
Huyo mtoto apone na arudi shuleni.
Tunakataa kila maroho yote.
Baba, naomba kuanzia leo, ikiwa kuna mchawi anawainukia, ikiwa anawainukiwa kwa sababu ya mashamba, nimekemea leo kwa jina la Yesu.
Tunatuma roho wako Mtakatifu Jehova. Yes. Shindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ikiwa kuna wachawi wanakalia kanisani, wakaondoke, Mungu wa Israeli.
Tunatuma moto wa Israeli Jehova. Oh yes, kwa jina la Yesu.
Wachawi leo nawatangazia wazi, kama kuna mchawi anaroga mwenzake, afe kifo ya uchungu na watoto wake, atesee kifo ya uchungu na watoto wake.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, naomba siku ya leo, anayesikia wivu kwa sababu ya familia hii apigwe radi kwa jina lako Mungu.
Tunaachilia nguvu zako Baba. Oh yes. Ndio Baba. Kwa jina la Yesu.
Najua ya kwamba wakati wa Mungu ikifika unatenda.
Oh yes. Yes.
Wakati walimsulubisha Yesu, walimtoa mwizi, wakasema huyu na asulubishwe, wakamsulubisha Yesu.
Ulijidhihirisha Jehova. Ulionekana Jehova. Oh yes.
Baada ya siku 3 Yesu akafufuka.
Ndio Baba. Yes Lord.
Ndipo leo nawaambia kwamba wachawi wataona aibu wakimwona mama huyu anatembea, wakimwona anaishi.
Yes. Oh yes. Ndio Baba.
In the divinity concern gentle river, the nation from the light river zumeta.
Oh yes. Oh Rabbi Yesu. Ai Jehova mighty name.
Baba, mtukuze dada huyu, Baba muinue dada huyu, miguu yake ipate nguvu, mwili wake upate nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu Baba zimeinuka kwenye mikono, mikono yake ilikuwa imekonda, leo Baba nimeiweka mikononi mwako Baba.
Oh, kwa jina la Yesu. Ndio Baba. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Mtukuze kwa jina. Ndio Baba. Yes, onekana Jehova. Kwa jina la Yesu.
Mungu wa Israeli, tazama wewe ndiye Mungu usiyebadilika.
Ndio Baba. Oh Rabbi Jehova.
Baba, nimeomba Mungu wa Israeli pamoja na mume wake mfalme.
Yes. Oh yes.
Baba, leo amekuja kushukuru.
Watetee wapiganie Jehova.
Kuishi wataishi mfalme, wataishi kwa neema, wataishi kwa neema, wataishi kwa neema, wataishi kwa neema.
Yes. Utawaonekania Jehova. Utawainua Jehova. Utawabariki. Oh yes.
Ikiwa kuna mtu anayehangaisha Yesu, Baba, naomba siku ya leo Baba, vile wale 10 Baba mmoja arudi kushukuru.
Asante Jehova. Yes. Yes, onekana Jehova. Kila mateso yote, kila mahangaiko yote, kila magonjwa yote Bwana, tunaiondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba huyu kweli ushuhuda, amerudi kushukuru. Ni wengi wamepona kwa madhabahu. Baba, waponye wengi zaidi.
Asante Bwana. Oh, waponye Jehova.
Baba, najua ushuhuda itakurudia wewe Mwenyezi Mungu.
Muonekanie Jehova. Oh yes, my Father.
Mfungue kibali, mfungue neema, mpe neema zaidi.
Asante. Asante.
Ni mwimbaji wako, ni mwimbaji wako, muinue kwa viwango.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Oh yes.
Amejua wewe unaweza, umemtembeza vizuri.
Ndio Bwana. Asante Baba.
Baba, tazama, alikuwa ameisha tumbo, bali umefungua tumbo, anakula leo chakula na kushukuru Mwenyezi Mungu.
Asante Mungu. Oh yes. Asante. Ndio Jehova. Kwa jina la Yesu.
Na ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo, Baba, nimeomba nikiamini.
Asante Bwana. Amina Jehova. Asante Bwana.
Nashukuru kwa ajili ya neema.
Asante Bwana.
Asante kwa ajili ya Pastor Beatrice kwa kunishika mkono kutembea kwa mama huyu, na pia nitashukuru zaidi ya hiyo, bado mama utatembea.
Asante Jehova. Asante. Oh yes.
Kama wewe umetembea na miguu mpaka hapa, nimemuona ule Yesu na mtukuza.
Asante. Amen.
Sitaona ya mwanadamu, bali nitaona yale Yesu anatenda.
Amen. Mtazamie Yesu.
Sitasikia ya mwanadamu, bali nitaona yale Yesu anatenda.
Yesu anatenda. Yesu ni mwaminifu.
Sitasikia mwanadamu anasema nini, bali yale Yesu anatenda.
Yesu ni mweza yote. Anastahili sifa.
Kuanzia leo hii wengi watapona na watashuhudia.
Asante Baba. Amina Yesu. Kwa jina la Yesu.
Enda ikawa utapigwa vita, enda ikawa utainukiwa, enda ikawa utasema hizo makanisa, enda hiyo kanisa Mungu anaiona.
Mm. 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 Amen.
Huyo mwenye anasema mnaenda kanisa miujiza, kanisa miujiza, yeye kama atendi miujiza, mwambie atende miujiza aheshimike.
Mm. Mm. Yes.
Natamani kupeleka injili mbali.
Asante Bwana.
Natamani Mungu aliyekuponya mami, muishi miaka mingi kwa jina la Yesu Kristo.
Na Mungu onekana atenda kwa jina la Yesu. Amina Jehova. Asante Bwana.
Hata leo Judy, na wewe kuja ushuhudie mwenyewe. Judy, njoo hapa juu.
Ndio sasa waonekane kwa hiyo.
Hata wewe kuja hapa tuseme wachawi wameenda kwao, na Mungu atasimama na atatenda kwa jina la Yesu.
Useme wote. Useme ni anti yako walikuwa. Amen. Amen.
Ni neema ya Mungu.
Asante.
Judy, leo watakaye kuita mchawi waende wakaite wengine. Wachawi hawafugui, wachawi wanaua. Kazi ya shetani mzee ni kuua na kumaliza, lakini kwa ushuhuda ya mama huyu ndiyo imefanya.
Na kuharibu.
Bwana yake alikuwa anakufa hapa hapa tu, lakini Yesu akamfufua. Na leo amenifufulia mama.
Amen.
Mungu nilindie huyu aishi miaka yote,
Amen. Amen.
Amen.
miaka yake ikifika. Najua hata Lazaro alifufuliwa, dakika ya mwisho alikufa tena, lakini leo Mungu naomba unilindie huyu aishi kwa neema na kibali.
Amen. Amen. Asante Yesu.
Judy, Mungu akubariki sana. Salimia wale nao waseme wenyewe tumeona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ninayo furaha tele kwa kuwa Mungu ni mkuu.
Amen. Amen.
Kupitia haya madhabahu nimeona ushindi, nimeona mkono wa Mungu.
Amen.
Huyu hapa ni anti yangu. Hata mimi wakati nilienda kumwangalia, ni vile unajua huwezi ambia mgonjwa wenyewe wewe ni mgonjwa. Mimi nilimwangalia tu nikarudi nikahuzunika kabisa, nikasema kumbe anti yangu ni mgonjwa hivyo. Sasa nikarudi huku kanisani nikamwambia dad, tafadhali tu tuende tukamuone, niko na mgonjwa hapa. Na dad kwa heshima yake aliinuka tu tukaenda tukiwa pamoja na mama Beatrice. Tulienda tu wenyewe, kila mtu alipofika wenyewe mama alikuwa
Haya, Mama Beatrice ni huyu. Kupanda hapo juu. Mama Beatrice ni huyu. Huyu ni Pastor Beatrice. Hakika amesaidia wengi. Ndio huyo.
Amen.
wenyewe alikuwa mgonjwa zaidi na zaidi. Tulipofika katika ile nyumba, tuliomba tu, tuliomba dada akamfanyia ibada. Hivi leo hata mimi nimefurahia nikimuona amefika, ametembea kutoka mbali na mguu mpaka amefika huku nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Asante Yesu.
Pastor, hata uko na show kama yako, Mungu anaponya jamii.
Mm. Mi yangu ni Amina.
Haya.
Mm.
Nawe tuambie hata wewe ulitembea.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maana we were the first people kwenda huko. Tulipofika mama alikuwa amelala, kuinua kichwa hakuna. Tukafanya maombi, tulienda ibada ya kwanza, ndio ya pili tukarudi tukapata at least tulirudi ndio dada ya pili enda tukatoka ya kwanza ya pili.
Eh.
Ya pili kwenda tukapata mama at least anaweza ongea na mtu aseme ya kwamba anaweza enda kwa choo. Nikasema kweli, nikaambia Judy yenye tunaweza fanya, sasa tuko na baba yetu wa kiroho tena mkubwa, tumlete mahali hapa. Kwa hivyo tuliona Mungu na ametenda. Mwenye anayedharau haya madhabahu inaponya, inainua, inabariki, inaondoa mtu kwa shida. Ukinyenyekea na ujue ya kwamba nini imekuleta mahali hapa. Kwa hivyo acha niwaambie ya kwamba hapa kuna Mungu, lakini usiwe na kiburi, bali uwe kunyenyekea. Bila Ayubu aliponyenyekea, hivyo ndivyo Mungu alimtumia. Tunaambiwa tuige mfano wa Ayubu, tuige mfano wa watu wa kitambo. Biblia walifanya mambo makubwa, walikuwa na heshima. Tuheshimu madhabahu, tuheshimu manabii, tuheshimu watumishi wa Mungu. Hivyo ndivyo tutakavyoinuliwa na Mungu azidi kutenda. Kwa hivyo mwenye anaangalia hii nini, anaona hii yenye iko hapa sio ati ni story tuna create, but ni kitu ilikuwa. Huyu mama angetembea, alikuwa anajiendea mpaka haja ndogo, kila kitu kubwa, lakini nao mama ako sawa, is smiling now, is glittering in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo tumsifu Bwana na tumuite Mungu wakati anapopatikana.
Amen. Hallelujah.
Let God bless you so much.
Wakati mbingu inafurahia, malaika wanafurahia.
Amen.
Wakati ambapo nakumbuka vizuri na historia umeipata vizuri, Ahabu alipomuua Naboth, hakumuua kwa sababu ya kitu kingine, ni wivu iliyomwingia kwa sababu ya shamba ya Naboth, akammaliza.
Amen.
Lakini alipommaliza, damu ya Naboth ilimdai.
Amen.
Nami naomba leo, wewe ambao unaojitazama unaona, chukua neema iliyo hapa, na naamini kwa sababu wewe, wakati Elisha alimponya Alimponya na Naamani ile ugonjwa wa ukoma.
Mm. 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 Amen.
Hapo ndipo Roho wa Mungu akaniambia kwamba akajificha Gehazi, akaenda akachukua sadaka, naye akamuuliza Elisha, ulichukua sadaka? Akasema sikuchukua sadaka. Akamwambia, mimi roho yangu ilikufuata mpaka mahali ulikuwa. Ile sadaka ulichukua, ugonjwa wa Naamani imekurudia wewe leo. Leo naomba yeyote aliyekuwa anawapiga vita kwa sababu ya kuwachukua shamba zao, ile ugonjwa huyu mama iwarudie kwa jina la Yesu, na yule Mungu ainuliwe leo na hata milele.
Iwarudie kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Amina.
Nimeshukuru sana.
Asante Yesu.
Mimi nimekuja kusema ni asante. Maombi yangu ni kuomba Mungu amuinue mzee huyu.
Glory to Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema na upako na nguvu za Roho Mtakatifu, nilindie huyu mzee, nilindie amekuwa na imani, nilindie familia hii Jehova.
Oh yes. Amina. Oh yes. Yes.
Huyo kijana anaanguka na anasoma Jehova, naye nimemwombea neema, aende apone, aende aendelee masomo.
Asante Bwana. Oh yes. Tunamuondolea hiyo ugonjwa kwa jina la Yesu. Tunatuma Roho wako Mtakatifu na moto mahali pale.
Baba, ukitenda tashukuru.
Tunasema ya kwamba shetani haukuweza mahali pale.
Hii madhabahu iwaponye wengi, hii madhabahu iwafungue baba yangu.
Vile mama amepona na huyu mtoto apokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, ukitenda takushukuru na kuabudu, na ni katika jina lako Yesu Kristo Baba nimeomba nikiamini, ukapata kutenda.
Baba ni asante, maana utapewa sifa na utukufu kwa jina lako takatifu, tunasema Mungu unatenda.
Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amina Jehova. Asante Yesu. Amina.
Mbarikiwe sana, Mungu awainue na awatakase.
Amen. Amen. Amen.
Shalom.